Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia sherehe shamla shamla na burudani za kutosha katika kilele cha wiki ya mwananchi, wiki ambayo ilianza tarehe 1 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022 kisha ikatamatishwa tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Sherehe ambazo zilifanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa, tukishuhudia Young African wakitambulisha wachezaji wao wote waliosajiliwa kwa msimu wa 2022 2023 katika dimba la Benjamin William Mkapa, na mchezo huo ukatamatishwa kwa kuchezwa mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya mabingwa wa Uganda wa kuitwa Vipers United, na mchezo huo ukatamatika Young African kupata kichapo cha mabao 2-0. Nadhani tunafahamu jambo hilo, lakini jambo ambalo nalizungumzia leo ni utambulishwaji wa wachezaji katika kipindi hicho siku ya jana. Haji Sunday Manara wa kuitwa Bugatti alitua uwanjani katika dimba la Benjamin William Mkapa, naye ndiye aliwatambulisha wachezaji. Baada ya kumalizika kwa shughuli ya kuwatambulisha wachezaji, yeye mwenyewe akasema hajaja pale kama mtu yoyote anayejihusisha na soka, amefungiwa kuto kujihusisha na masuala ya soka. So pale ametambulisha wachezaji kama MC wa mtaani, na akasema baada ya kumaliza shughuli hiyo ya kuwatambulisha wale watu kama MC wa kukodiwa ambaye atalipwa moja kwa moja, anarudi tena mtaani kuwa MC wa Uswahilini. Kitendo hicho kila watu wakasema wanavyojua, wengine wakasema TFF imevuliwa nguo, TFF na kamati yake imedhalilishwa, rais amedhalilishwa, soka limedhalilishwa, haiwezekani mtu amefungiwa alafu anaendelea kufanya shughuli zile zile. Na kukumbusha kwamba katika mitandao ya kijamii Haji Sunday Manara aliendelea kuhamasisha juu ya shughuli hiyo kama vile hajafungiwa, na siku ya shughuli akajitokeza mbwembwe zote, kisha yale ambayo aliyazungumza baada ya utambulisho wa wachezaji. Niseme ni jambo ambalo kiasi fulani watu wengi wameandika makala za kutosha juu ya jambo hilo, akiwemo Jemedari Saidi kuonekana kama TFF imedhalilishwa. TFF nao siku ya leo asubuhi hawana dogo, wameamka na Yanga moja kwa moja. Rais Engineer Hersi Said, rais wa Yanga ambaye ni mhandisi, naye amepitia hilo. Haji Sunday Manara na amepitia hilo. Basi niseme ujumbe walioandika TFF kuhusiana na swala la jana, lakini pia na kipi kitaendelea au kipi kimehappen kuhusu rais wa Yanga na Haji Sunday Manara. Taarifa kutoka upande wa TFF imeandikwa hivi. Taarifa: Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said aliyekuwa ofisa klabu hiyo ya Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya kimpira wa miguu, yani any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Saidi amefunguliwa mashtaka ya kwenda kinyume na ibara ya 16 1A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya 1(6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, Secretariat ilimwandikia barua Mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na mwito baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Agasti 7, 2022. Hiyo ndo taarifa kutoka upande wa TFF, shirikisho la soka Tanzania, wakizungumzia kitu kilichotokea jana na yale ambayo yanaendelea. Wao wanamshtaki hata Engineer Hersi Said ambaye ndiye rais wa Yanga, kwa sababu aliambiwa kwamba kwa sababu yeye ndio kiongozi wa juu wa Yanga, kwamba timu yake ihakikishe inaheshimu uamuzi huo. So Wanadai haijaheshimu uamuzi huo kwa sababu Haji Sunday Manara ameendelea kufanya kazi zake kama msemaji na mhamasishaji wa timu ya Yanga. Comment ni nyingi sana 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 sana, kila mtu anazungumza kile ambacho anaona ni sahihi katika posti hiyo, kwa sababu aliyefungiwa ni Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Kwa hiyo kivyovyote vile mashabiki wa Yanga lazima wazungumze kile ambacho wao wanaona ni sawa, japo wapo ambao wanaona ni kama Yanga inaonewa, TFF inaionea Yanga. Basi nikusomee komenti baadhi kisha utuambie ni kweli TFF wanaionea Yanga au Yanga wenyewe wanajiingiza 18 kwa kufanya makosa ambayo lazima TFF iwaadhibu. Katika posti na taarifa ya TFF, comments zikaanza kumiminika. Huyu anaitwa Yanga Dirdan anasema hivi, @Kiba paswa kichwa, TFF haiwezi kufanya chochote juu ya rais wa Yanga, full stop. Anaitwa Akili F5 anasema hivi, fanyeni yote kwa rais wetu msijaribu. Yaani mtu anakuambia kwamba mfanye yote lakini kwa rais wa Yanga msijaribu. Sijui watafanya nini. Yanga Dirdan anakuambia kwamba TFF haiwezi kufanya chochote juu ya rais wa Yanga, full stop. Derisha as Toys TZ anasema hivi, kwamba wakimfungia wote mnaotaka chooni wamedu. Naona kama ameandika matusi vingoja comment yake nisimalizie. Anaitwa Hassan Oil Accessories Limited anasema hivi, ongereni sana wananchi, TFF na uongozi wa michongo, sheria zenyewe hamzifahamu, ni kukaa na kufungia watu tu. Daniel Minde anasema hivi, tayari Bugatti imekuwa Corolla, nilijua mapema. Anaitwa Kalonji 10 anasema hivi, nyie ni dash dash, oh my god, tusi kubwa sana nalipita nalo mbali kilomita 10. Anaitwa Masawe 3877 hivi anasema hivi, Tanzania nchi yangu. Anaitwa Mangi Leria anasema hivi, sheria ifuate mkondo wake, Yanga ilikosea kwenda kinyume na utaratibu. Lakini pia anaitwa Masanja 3295 anasema hivi, ujinga wenu hebu tutolee, kwani rais wa Yanga ndo aliyemleta au alikuja mwenyewe? Sasa rais kosa lake ni nini? Mosilarji anasema hivi, fungia wote maisha. Anaitwa Musa Mfan anasema hivi, Haji Manara TFF anawafanya kama watoto, yani anawachezea mpaka basi. Anaitwa Ngalson T79 anasema hivi, dharau mmezitaka wenyewe, GSM aliwafadhili ili awatawale, madhara yake ndiyo haya sasa, shame on you. Samuel JR 923 anasema hivi, fungia hao wanafanya kusudi, piga nyundo rais wao na Haji, piga nyundo maisha wajifunze. Nadhani imeeleweka, nami nimekusomea kama taarifa ilivyo. Wewe ni shabiki wa Yanga na unaipenda Yanga yako kwa asilimia ngapi? Na wewe unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi? Niambie sakata hili kweli TFF wanaionea Yanga au Yanga wamestahili kupata adhabu hii? Yaani rais mwenyewe awajibishwe, hakutekeleza majukumu yake, na Haji Sunday Manara apewe adhabu kubwa zaidi kwa sababu kakiuka misingi ya kufungiwa na utaratibu. Jambo hili unaona liendeje? Liende hivyo hivyo kama nilivyosema au kama TFF walivyoishtaki kushtaki viongozi wa Yanga katika kamati ya maadili? Kipi kiko sawa? Je, TFF wanaonea Yanga? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.